Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Nendeni kwenye field, msijifungie ofisini. Ninyi ni ma field officer, sio office officers. You are field officers, sio office officers. Na kila kero mnayoishughulikia hakikisheni inapata suluhu, msiishie njiani. Wananchi wanyonge wanapata shida sana, wasaidieni. Ningependa pia kutoa rai kwenu, muache kuuza ardhi kiholela na kusababisha migogoro. Najua baadhi ya maweo mmegeuka na kuwa madalali wa kuuza ardhi badala ya kutekeleza majukumu yenu. Najua ni wachache. Ninyi ni viongozi na sio madalali. Jukumu lingine muhimu lenu ni kusimamia miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yenu. Serikali imekuwa ikipeleka fedha nyingi kwenye kata kwa ajili ya elimu. Kwa mfano, kwenye elimu kila mwezi tunatenga bilioni 23.863 katika nchi nzima. Kwenye afya vile vile fedha nyingi, kwenye maji, kwenye barabara, kwenye umeme na kadhalika. Ni jukumu lenu kuhakikisha fedha zilizoletwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kamwe msikubali mradi ukahujumiwa au ukateketezwa chini ya kiwango au ukatekelezwa kiovyo kwa kisingizio kwamba haukuhusu. Mradi wowote unaotekelezwa kwenye kata yako, uwe unasimamiwa na wizara, uwe unasimamiwa na kitaifa, uwe unasimamiwa na nani, labda uwe unasimamiwa na Mungu tu huo mradi, lakini mradi wowote utakaosimamiwa na fedha za walipa kodi za Watanzania, we unahusika. Usiende kwenye mradi pale ukakuta shule inajengwa au hospitali inajengwa kwenye kata yako, umeenda pale kutembea, anakwambia mtu anasema huu unasimamiwa kitaifa. Kitaifa ni pamoja na wewe. Ukiona zinachezewa pale fedha, wewe ndio wa kwanza kupiga filimbi, hata awe ni injinia wa namna gani. Mtendaji wa kata ni mtu mkubwa sana kwenye kata hiyo. Wewe ni bosi. Sababu ya kuwaita hapa ni pamoja na kuwapa hayo meno ya kujitambua, ninyi ni mabosi. Sasa akatokee mwingine huko awaambie ninyi sio mabosi, mwambieni aje aniambie mimi na nione kama na ujasiri wa kusema hivyo. Ninawaeleza ndugu zangu, tembeeni kifua mbele. Katika nchi hakuna mdogo, hakuna mkubwa. Sisi wote tuko watipaa. Na ninyi kwa sababu ndio mnasimamia route ya kata, na kata sio kitu kidogo. Hata hii Ikulu iko chini ya uongozi wa kata. Nani mtendaji wa kata wa Ikulu hii? Huyo hapo. Kwa hiyo sisi wote tuko chini ya nani? Unaitwa nani bosi? Nani? Nani? Lemi. Kwa hiyo sisi wote kwenye kata hii tuko chini ya nani? Ya Lemi. Mawizara yote yaliyoko hapa, wizara ya ardhi, wizara ya wapi, siku hizi yamehamishiwa Dodoma. Tuko chini ya nani? Ya Lemi. Kata ya Mtumba ni nani? Nani? Unaitwa nani? Dionis. Kwa hiyo wizara yote pale Wakina Jafo, wakina Mkuchika, wakina nani wako chini ya nani? Yeye ndiyo mwenye kata ile, na yeye ndiyo msemaji wa kata, na yeye ndiye anamwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo. Watendaji wa kata oye! Jamani, vinaingia haviingii? Vinawagusa haviwagusi? Mnavielewa hamvielewi? Mambo watendaji wa kata pia mna jukumu la kuhakikisha mahususi yanayotolewa na serikali, yaani maelekezo yanayotolewa na serikali yanatekelezwa kikamilifu, lakini pia kuwaelimisha na kuwafafanulia wananchi ili wayaelewe vizuri maelekezo husika. Hilo ni jukumu lenu. Mara nyingi serikali inapotoa maelekezo yanachelewa kutekelezwa au hayatekelezwi kabisa au hayatekelezwi kikamilifu kwa sababu ya kukosekana kwa usimamizi kwenye ngazi za kata na vijiji. Mathalani, hivi sasa serikali imefuta ushuru wa kusafirisha mazao yasiyozidi tani 1 na tozo nyingine mbalimbali kwenye kilimo zaidi ya tozo karibu 80, uvuvi karibu tozo 5, mifugo zaidi ya tani ya tozo 7 na kadhalika. Hayo maelekezo lazima yafike kwa wananchi kwamba ukibeba mzigo usiozidi tani 1 huruhusiwi kulipa tozo yoyote. Ninafahamu hili ni pigo kwenu kidogo, kwa sababu mlizoea kukusanya huko, lakini yakishatolewa maelekezo, provided ninyi ni watumishi wa serikali, lazima myatekeleze. Hayana choice, ni lazima myatekeleze. Aidha, hivi karibuni serikali imeanza kugawa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo wadogo. Ni jukumu lenu kuhakikisha maelekezo hayo na mengine yanayosimamiwa ipasavyo katika maeneo yenu. Ninafahamu katika vitambulisho vidogo vidogo wakurugenzi wengi na watendaji wa kata hamkulifurahia, kwa sababu mlikuwa mmezoea kwenye kata zenu wale wajasiriamali wadogo wadogo akishaweka mchicha wake lazima alipe 500 kwa siku au 1000 kwa kupanga viazi vyake. Kesho tena analipa 1000. Kwa hiyo kwa mwezi atakuwa kama anafanya biashara kila siku atalipa 30,000. Kwa mwaka ni 30 mara 12. Unajua ni laki kadhaa zitakazokuwa zimeingia. Leo mtu anakwenda anafanya biashara yake kwa shilingi 20,000 kwa mwaka. Fanya biashara yoyote ambaye mtaji wake haufiki milioni 4 kwa mwaka atalipa 20,000 tu, atakuja kulipa tena mwakani. Lengo ni kuhakikisha hawa wafanyabiashara wadogo wadogo tunawainua kibiashara, siku moja na wao wawe na mitaji inayozidi milioni 5. Akishakuwa na mtaji unaozidi milioni 5 ndipo atakwenda kulipia TRA. Lakini akiwa na mtaji huko chini ya milioni 4, usimtoze kila siku. Atakuwa amelipia hiyo 20,000, anapata vitambulisho basi, na atafanya biashara mahali popote Tanzania. Anaweza akalipia Misungwi kitambulisho kile akakipata, akaenda kufanizia biashara Tandahimba, wala usimuulize. Anaweza akalipia na Chingwea akaenda akafanizia biashara Mugumu au Rorya. Hiyo ndiyo Tanzania tunayotaka kuijenga. Tanzania yenye umoja, Tanzania isiyo na ubaguzi, Tanzania isiyo na ubaguzi wa kikabila, kidini.
Tanzania yenye kujenga na kuyasimamia maadili mema ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.